Kwa maoni yangu binafsi kuhusiana na game ya tarehe 8 ya Simba na Yanga, binafsi naiona hiyo game itakuwa ngumu sana, lakini asilimia kubwa zaidi yani Simba hawezi poteza ile game. Amepoteza sana, labda pengine itakuwa ni draw. Umeona hiyo? Kwa sababu Simba haijawahi kuniangusha yani popote pale nikibeti au nisipobeti yani. Na hapo sijabeti wala, ila naongea maoni yangu nikiwa nauangalia mpira wa Simba jinsi anavyocheza na sasa hivi tofauti na alivyokuwa anacheza msimu uliopita. Kwa Simba ya msimu huu ni iko on fire sana yani. Na zaidi inapokuwa imekutana na wapinzani wao Yanga. Kwanza ukiangalia ile game ya kipindi kile ilivyopita ile ilikuwa ni game ya upande wa Simba yani. Sema kulingana na matatizo ya marefari waliokuja wao ndio wakageuka kuwa kutuonyesha ubaya ubwela, badala Simba waonyeshe ubaya ubwela, wao wakaleta ubaya ubwela wao, na matokeo yake nyinyi wenyewe nafikiri mliona waandishi wa habari. Ushindani wa namba kiukweli mimi naona kama hayo yote tumwachie kocha. Kocha ndio anaelewa zaidi, kwa sababu kocha ndio anafanya mazoezi na wachezaji wote, anaamua yeye ampange nani amwache nani. Unaona hiyo? Kwa hiyo atakapopangwa mchezaji wa kigeni au atakapopangwa mchezaji mwenyeji, hiyo ni sawa, kwa sababu kocha tulimwamini ye. Kocha ndio atakuwa mwamuzi wa mwisho kuhusu mchezaji yote, mchezaji fulani acheze na mchezaji fulani asicheze. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio hiyo, ila kae mkisubiria kana kwamba ubaya ubwela ndio siku yenyewe utaonekana tarehe 8. Tarehe 8 itakuwa ni tarehe ya kuwashangaza watu wengi ambao hawataamini.
Kupata simulizi hizi, subscribe Shagilly TV kisha alama ya kengele. Asante.